Aliyekuwa diwani wa kata ya Kijichi, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Elias Mtalawanje ameshinda kesi iliyochukua takriban miaka 2 iliyokuwa inamkabili ya tuhuma za kupokea rushwa kwa nyakati tofauti na hivyo kuachiwa huru. Akizungumza na mwandishi wa habari hizi jijini Dar es Salaam, wakili Dr. Alois Luganzia ambaye amesimamia shauri la Mtalawanje ambalo limekuwa likisikilizwa katika mahakama ya wilaya Temeke amesema kesi hiyo namba 266 ya mwaka 2020 ilikuwa ni tuhuma na hivyo mahakama imewabaini kuwa hawana hatia. Dr. Luganzia amesema hiyo inamaanisha kuwa kiwango cha fedha kinachosadikiwa mteja wake kuchukua hakikuwa na uthibitisho wowote wa kuwa pesa hizo ambazo zimepelekwa mahakamani kama ushahidi, hivyo mahakama ikaamua kutupilia mbali shauri lake la upande wa mwendesha mashtaka na kumwachia huru diwani mstaafu Mtalawanje. Nanukuu, tunashukuru sana taasisi ya kupambana na rushwa kwani tumeweza kupata dhamana bila usumbufu wote, na baada ya kufikishwa mahakamani ushahidi wa pande zote ulichukuliwa na wateja wetu wote wawili, Bwana Elias Mtalawanje na Morris, walibainika kwamba hawana kosa, amesema wakili Luganzia. Aidha, wakili Dr. Luganzia amesema umuhimu wa kesi hiyo inatokana na Mtalawanje kuwa diwani kijana kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, hivyo tuhuma dhidi yake zimeleta msisimuko kwa jamii kutaka kufahamu hitimisho lake. Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Temeke Mohamed Abdalla amepongeza hatima hiyo na kusema kuwa haki imetendeka, kwani Mtalawanje alikuwa kiongozi shupavu ambaye amefanya kazi yake kwa uaminifu bila ya uoga. Na nukuu, kama chama kina taratibu zake na miongozo yake, lakini ni jambo zuri kwa mwanachama mwenzetu aliyekuwa diwani kushinda, hivyo ninayo furaha ya kuona kijana mwenzetu amepata haki yake na ukweli umedhihirika, amesema Mohamed. Ikumbukwe kuwa diwani huyo mstaafu wa kata ya Kijichi alifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Mwanakombo Rajab mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Catherine Madili.